Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawasalimu katika jina la Bwana.
Yes.
Tunamshukuru Mungu ameendelea kuwa mwema maishani mwetu.
Kabisa.
Biblia inasema hata sasa yeye ni Ebeneza.
Sana.
Katika maisha tunapitia mambo mengi. Tumebeba vitu vingi, tunapitia mambo mengi, stress za maisha, stress za huduma, familia, mambo ni mengi. Lakini katika yote, jukumu la kulinda moyo wako ni la kwako.
La kwako.
Kwa ni lazima ulinde sana moyo.
Lako.
Lazima ulinde sana moyo wako.
Moyo wako. Maana imeandikwa, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukitembea katika majumba unaweza kuona watu wameweka walinzi, wameweka na mbwa, na ndani wako na bunduki, lakini hiyo haitoshi katika swala kulinda moyo.
Haleluya. Kulinda moyo. Oh yes.
Na ndio maana Biblia ikasema linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Yes, yes.
Ukitaka uwe na uzima, ufurahie maisha marefu, basi inatupasa kufanya nini?
Ulinde moyo.
Umeona?
Hakikisha unalinda moyo. Moyo wako ndio thamani yako.
Kabisa.
Na jukumu la kulinda moyo wako Mungu amekuachia wewe.
Wewe ni wewe.
Mungu hakulindii moyo. Kuhakikisha unalinda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Wewe jukumu lako uvilindavyo. Linda huo moyo.
Mungu akubariki.
Amen. Barikiwe.